Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Karibuni tena watazamaji katika kipindi chenu mnachokipenda kinachoitwa Ramadhani yenye Tija, Productive Ramadhan. Lengo la kipindi kama tulivyotangulia kusema ni kufanya tuelewe namna gani ya kufunga Ramadhani hii na iwe yenye tija, kwa maana ya kupata lengo alilolikusudia Mwenyezi Mungu kwetu la sisi kuwa wacha Mungu. Funga ya Ramadhani hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipa sifa nyingine ili sisi tupige mfano tuelewe, pale aliposema asaumu junna kajunnati ahadikum min alqitali. Anasema funga hii ni protector, ni ngao, kama ngao anaoitumia mmoja wenu wakati ule wa vita. Sehemu nyingine akasema asiyamu junna, funga ni ngao, ma lam yakhriqha, maadamu yule mwenye ngao hajaitoboa. Maana yake hapa, viko vitu tukifanya vinatoboa ngao hii ya funga ya Ramadhani, na ngao ikitoboka haiwezi kukulinda tena. Kwa hiyo yako mambo lazima tuyajue ambayo hayo yanatoboa, na yakitoboa yanaharibu funga. Nayo ni yepi? Kusema uongo, kusengenya, kugombanisha watu, kuishi katika uongo, kuishi katika kugombanisha watu, kufichua na kuziweka, au lugha nyepesi, kutafuta aibu na mapungufu ya watu wengine kisha ukayaweka hadharani kwa lengo ya kuwadhalilisha, kuwavunjia heshima, kuwafanya wasiwe na thamani yoyote. Wakati kinyume chake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man satara musliman, mwenye kumstiri mwenziwe kwenye aibu alizokuwa nazo, Mungu naye atamstiri kutokana na aibu siku ile ya Kiyama. Kwa hivyo kufanya kuwa ndo kazi yako, ndo biashara yako, ndo ajira yako, kutafuta aibu na dosari za watu wengine ili uziweke hadharani kwa lengo la kuwadhalilisha, kuwavunjia heshima, kuwatoa thamani kwa wengine. Jambo hili ni miongoni mwa matobo mabaya katika ngao ya funga, ambayo ukiwa na tobo hilo, funga yako itakuwa haina maana wala haikufai kukupeleka kwenye lengo lile la kuwa mcha Mungu. Kama ambavyo vile vile tobo la kusema uongo ukiwa nalo, tobo la umbea ukiwa nalo, yote haya kwa ujumla hayawezi kutufikisha kwenye Ramadhani yenye tija, yenye lengo la kutufanya tuwe wacha Mungu, tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa ni kama wale tu wanaofanya mgomo wa kula na kunywa, hauwasaidii chochote zaidi ya lile lengo lao la kidunia ambalo wanaamini wanapata, lakini kwa Mwenyezi Mungu huwezi kupata thawabu na malipo kwa sababu umefanya mgomo wa kula na kunywa. Hivyo basi tujikite vizuri kabisa, mimi na wewe tuende pamoja kwenye mtiririko wa vipindi hivi vya Ramadhani yenye tija katika kukuwezesha wewe, kuniwezesha mimi na mwingine kuhakikisha matobo yale kwenye ngao ya funga hayapatikani au tunayaziba haraka ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.